Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Suma Fyandomo wametembelea wahanga wa mafuriko na kutoa msaada wa chakula kijiji cha Kisale, kata ya Ipinda, wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Awali, Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi anaeleza namna walivyoguswa na tukio hilo.
Kuwapeni pole sana, poleni sana, poleni sana sana sana. Kwa kweli ni jambo ambalo linashtusha na linaumiza. Tulishtuka tulipopata hizi taarifa, lakini kwa sababu ya kazi za kuwatumikia tukashindwa kufika kwa wakati sana. Lakini tunashukuru serikali ambayo inaongozwa na mwanamama hodari ambaye ameweza kutuma wawakilishi wakaweza kuleta kilichokuja kama ambavyo mkurugenzi ameongea. Mimi majina yangu naitwa Maryprisca Winfred Mahundi. Mimi ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya. Mimi ndio ninayewawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Lakini ilimpendeza Mheshimiwa Rais akaniamini, akanipa dhamana. Mimi ni naibu waziri wa maji. Kwa hiyo nimekuja, nimeongozana na dada zangu kwa ajili ya kuwapa pole sana, poleni sana. Na tumekuja na kichache, tutaomba mtupokee hivyo. Tukasema angalau tuje na chakula. Tunajua kwa sasa hivi mnahangaika sana, mambo bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo chakula kidogo tulichokuja nacho, basi bosi wetu ambaye ni naibu spika ataongea kwa niaba ni kiasi gani tumeweza kuja nacho. Lakini ni chakula ambacho tutaweza kugawana kidogo kidogo, angalau kufanya siku ziende mbele, wakati tunajipanga turudi kwenye maisha yetu ya kila siku.
Naye mbunge wa viti maalum Suma Fyandomo amesema wameshtushwa na maafa hayo.
Bungeni huko tulipata taarifa kwamba huku mmepata matatizo kwa maana ya mafuriko. Taarifa hizi kweli tulizipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini kwa sababu ya majukumu ambayo mlitutuma wanawake wa mkoa wa Mbeya, tukaona kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe muda ambao tuweze kufika hapa kuwapeni pole. Poleni sana. Kama alivyokuwa ameongea mbunge mwenzangu, kwa sababu kina mama mnajua kwamba wabunge wa mkoa wa Mbeya wa viti maalum wako wawili. Sasa kama alivyoongea, tukaona kwamba tufike mara moja kwa ajili ya kuwapeni pole, lakini tutafute chochote ambacho angalau tuwashike mikono ya pole, ambacho kama alivyosema mwenzangu, siwezi kurudia kusema, atakuja bosi wetu. Naweza kusema ni bosi wetu kwa sababu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wenu wenyewe hapa Tulia Ackson Mwansasu. Kwa hivyo ndugu zangu, niwapeni pole sana. Ni muda mfupi tu, ila tu tunawapeni pole pia kwa ajili ya kusubiria kulingana na mambo mengi yanayokuwa yanajitokeza. Tumeshindwa kufika kwa wakati. Mutuswe fijo kuti tukawili.
Aidha, akikabidhi chakula kwa wananchi, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema.
Kwanza tuwape pole sana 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 kwa jambo hili kubwa na baya lililotupata, lakini si jambo ambalo mwanadamu amesababisha ama anao uwezo wa kuzuia. Kwa na sisi tumelipokea. Poleni sana ndugu zangu. Lakini nilete kwenu salamu za mbunge wenu Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, anawasalimu sana. Tunafahamu alishakuja huku akawaona akawapa pole. Poleni sana. Na hata leo angeweza kuwa pamoja nasi, lakini sisi tukasema kwa sababu yeye alishakuja, ngoja na sisi tuje sasa. Kwa hiyo mpokee salamu za mbunge wenu, anawapenda sana na anawakumbuka sana. Na hata sisi kuwepo kwetu hapa leo, ana taarifa kwamba leo tunakuja hapa, na yeye kama visingekuwa vikao kwamba vinaendelea kule, na yeye tungekuja naye tena. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa niwape pole sana. Lakini kama alivyosema mkurugenzi wetu, nyinyi mmekuja kwa niaba, kwa sababu hatutaweza kwenda vijiji vyote vilivyopata changamoto.
Lakini tumekuja hapa tuwape pole ninyi, basi salamu hizi za pole mtatufikishia kwa hao ndugu zetu. Sasa wakati akizungumza naibu waziri hapa alieleza kwamba tukitoka hapa tuna kituo kingine, tunaenda Busokelo, nao wamepata changamoto. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kuwaona na Busokelo pia. Poleni sana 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 Wanaipinda, poleni sana sana Wanakisale na vijiji vyote ambavyo vimepata changamoto. Sawa, sasa hawa ndugu zangu wawili wao ni wabunge ambao wanawakilisha wanawake mkoa wa Mbeya. Kati yenu hapa wako kina mama ambao walipiga kura wakawachagua hawa kina mama wawili. Kwa hiyo hawa ndio wawakilishi wenu kwa sasa. Sawa ndugu zangu eh? Sasa na mimi wamenipa heshima ya kuzungumza kuhusu mchango tulioleta siku ya leo. Nichukue fursa hii tena kama alivyosema mkurugenzi na kama alivyokuwa amesema mheshimiwa mbunge, tunaishukuru sana sana ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo kinachoshughulikia maafa, kwa kutukimbilia Wanakyela tulipopata changamoto hii. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo walilolifanya ofisi ya Waziri Mkuu ni kubwa sana. Kwanza wametambua kwamba tuna changamoto huku Kyela, lakini hawakutambua tu, wakachukua hatua ya kutuletea hivyo vitu mbalimbali ambavyo amevisema mkurugenzi. Kwa na mimi niungane naye kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu ambayo kimsingi iko chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye huku kwenu pia Kyela alifika wakati wa kutafuta kura. Kwa hiyo sasa yeye ndio rais wetu na hicho kitengo kiko chini yake. Kwa hivyo sasa nilete pia pole zake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pole sana Wanaipinda, pole sana Wanakyela kwa maafa haya yaliyowapata. Poleni sana. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu hatutachukua muda mrefu sana hapa, na kwa sababu ninyi mnafahamiana zaidi, na nimefurahi kusikia hapa mnayo kamati maalumu ambayo inaratibu hii michango. Ni muhimu tuitumie ile kamati yetu, yenyewe inafahamu mwenye uhitaji zaidi ni nani, kwa sababu kwenye mazingira kama haya ambayo msaada ukija hauwezi kuipata kila nyumba au kumpata kila mtu, ni muhimu tukawatumia wale viongozi wetu ambao watafanya utaratibu mzuri wa wapi waanzie, wapi wamalizie, si ndio ndugu zangu eh? Kwa hivyo watoto wenu leo tumekuja hapa tuwape pole, lakini pamoja na kuja kuwapa pole, tukaona tunaweza kusema tumesemea Dodoma na huku tulikuja kuwakilisha na mheshimiwa mbunge, kwa sababu alipokuja aliwaeleza kwamba ameleta na salamu zetu. Zile salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Mheshimiwa mbunge wenu Ali Mlagila, lakini pamoja na wabunge wa mkoa wa Mbeya walimpa pole pia. Lakini kwa sababu hatukuweza kufika tukaona tufike. Sawa jamani eh? Sisi kama watoto wenu tunawaheshimu sana, tunawapenda sana, tukasema tufike tuwape pole. Sasa kwa sababu ya majukumu hatuwezi kufika kila mahali. Nyinyi mzipokee salamu hizo kwa niaba. Salamu hizi tulizokuja kutoa pole kwenu ni hizi hapa mbele. Tumewaletea mchele kilo 200, tumeleta unga kilo 650, lakini pia tumeleta maharage kilo 240. Tunaomba mzipokee hizo salamu zetu za pole na mfahamu ndugu zenu tuko pamoja nanyi. Na hili tatizo kama sisi tumeshafika huku na tunaona maji bado yapo, ni wazi uhitaji bado ni mkubwa, na sisi tutajitahidi huko tunakoenda, kama ambavyo tunashirikiana vizuri na mbunge wenu, tutaendelea kushauriana namna bora ya kuangalia haya matatizo ambayo yapo huku. Na si hili tu peke yake, lakini pia tumeona miundombinu wakati tukija kwamba pale sehemu ya daraja ni shida kabisa. Kwa hiyo hayo nayo.
Ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kisale, naitwa Jason Kiptoni Mwakambulwe. Ninashukuru sana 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 kwa niaba ya kijiji changu. Na mlivyoniona nimevaa kanda mbili sijapenda. Maeneo yote hayo ni tope. Ukiingia unafika humu tope. Kwa hiyo nawashukuru sana kufika kwenu kwa kutushuhudia kweli kwamba sisi kweli tumeharibika. Nashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kweli tatizo lile tulilopata wananchi wa kijiji cha Kisale, kwa mfano mahindi tulilima yamefukiwa na maji na udongo, mpunga tulilima umefukiwa na maji, na wengine ambao unachanua tayari umepita maua ambayo tayari itakuwa ni bua. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba pengine Mungu akisaidia mbegu inawezekana hatuna za kupanda. Kwa hiyo naomba tumsaidie mbegu za mpunga na maharage za makaranga ili pengine tuendelee kupanda na mbegu ya mahindi ya muda mfupi.
Hilo tu kwa wananchi, ni hilo tu wanaomba kwamba sasa tunaenda wapi? Maana chakula sasa hivi hakipo. Maji yamo ndani ya chakula ambacho tulitunza kimeoza. Kwa niaba ya kijiji naomba sana kwamba mnipekee salamu kwa rais, mpekee salamu kwa waziri mkuu pamoja na spika wa bunge Job Ndugai na wengineo. Na ni siwezi.
Nashukuru. Mimi jina langu naitwa Hosea Philip Mwakenja. Kwa msaada huu nashukuru sana kwamba umetusaidia kwa hali ambayo ipo, ingawa ni kidogo, lakini sasa ni kikubwa kwetu. Tunashukuru sana, asanteni.
Tete, tunashukuru kwa kuja kutuona kwanza, kuja kule kupoteza muda wenu kuja kutuona sisi, tunashukuru sana. Na vile vile kuona hali tulio nayo hii ni mbaya mno, nayo tunashukuru na kwa chochote.